Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 22, 1 Corinthiens 16 le verset 22. Tutasoma pamoja katika jina la Yesu. Biblia inasema mtu awaye yote asiyempenda Bwana na kinachoendelea Maranatha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu awaye yote asiyempenda Bwana na awe amelaniwa. Maranatha. Baba, asante kwa ajili ya neema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo ambaye Bwana unaenda kusema nasi katika viwango vingine vikubwa zaidi katika jina la Yesu, amen. Biblia inasema mtu awaye asiyempenda Bwana na awe amelaniwa. Maranatha. Mtu mwanadamu yoyote, mama, mdada, mkaka, haijalishi. Biblia inasema kama mpendi Bwana naye alaniwe. Maranatha. Bwana ni nani? Bwana ni nani? Jina la Yesu ibarikiwe sana. Moja, Warumi 10:9. Warumi 10:9. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na ukamwamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Nani Bwana sasa? Bwana ni Yesu. Na mtu yoyote asiyempenda, Romains 19, qui est le Seigneur? C'est Jésus. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, okay, kwa kuwa ni Bwana. Aha, maana yake Bwana ambaye Biblia inatueleza hapa ni Yesu. Na Biblia inasema mtu yoyote asiyempenda Bwana na alaniwe. Maranatha. Maana yake ukimchukia Yesu moja kwa moja, hata kama hawajakulani kwa mtu, laana tayari itakuwa imeshambatana na maisha yako. Kumkataa Yesu tu moja kwa moja ni lango la laana katika maisha ya mtu. Na Biblia inasema ukimkiri Yesu, ukimtaka, ukimkubali, ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, moja kwa moja ndani ya maisha yako laana zinaondoka. Hizi laana si kwa sababu mchungaji ameziondoa, si kwa sababu ya maombi ya mchungaji wala ya mtume wala nabii wala mwinjilisti, haijalishi, lakini kwa njia tu ya kumpokea Yesu Kristo moja kwa moja, kuna mfumo na mikakati ya laana inaondoka katika maisha yako. Natamani kumwambia mtu aliyokoka asubuhi ya leo, hakuna laana juu ya maisha yako. Haleluya. Biblia inasema anayemkataa Yesu alaaniwe. Manake aliyempokea Yesu abarikiwe. Waliobarikiwe washangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Kwa hiyo hapa hawajasema aina ya laana katika maisha ya mtu. No. Biblia inasema ukimpenda Yesu tayari umebarikiwa, ukimchukia tayari umelaaniwa. Kwa hiyo ipo wapi sasa nguvu ya laana? Ipo wapi sasa uwezo wa laana? Haijalishi ya kwamba nilaniwa namna gani, ninapompokea Yesu Kristo katika maisha yangu, moja kwa moja laana zinaanguka na baraka zinasimama. Ninaona maneno ya mafanikio na baraka ya Kristo yakisimama na kuambatana na maisha ya mtu. Ndio maana ndani ya siku hizo tatu, ndani ya wiki hii, nimesema hakuna mtu atakayetumika juu ya kichwa chako, kwa sababu baraka za Bwana zipo juu ya maisha yako. Nipa amina kwa jina la Yesu. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Ninapookoka baraka zinakuwa urithi wangu, maisha yangu yanakuwa baraka. Yoyote ambaye hajaokoka maisha yake ni laana. Kwa sababu umemkataa Kristo, basi laana itakuwa juu ya maisha yako. Kwa sababu umempenda Kristo, baraka zitakuwa juu ya maisha yako. Wabarikiwe wote waliomwamini.
Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hakuna laana ya ukoo wala ya familia itakayopiga maisha yako. Sema amen. Sema mimi ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa kama Ibrahimu. Wewe ni mbarikiwa kama Isaka. Wewe ni mbarikiwa kama Israel. Kwa nini sijataja Yakobo? Kwa sababu aliyobarikiwa zaidi alibadilishwa jina lake akaitwa Israel, manake taifa. Bwana wa neema amebariki maisha yako. Neema ya taifa iko juu ya maisha yako. Neema ya taifa iko juu ya maisha yako. Nasema neema ya taifa iko juu ya maisha yako. Hata kama watakulani, hata kama watasema, ninakwambia neema ya taifa la Bwana ipo juu yako. Wataloga watakavyo, wataimba watakavyo, wataruka watakavyo, hautalogeka. Wewe haulogeki, wewe haulogeki, wewe haulogeki. Waliompokea Yesu wamekuwa kiboko cha laana. Unaposema kiboko cha laana, tunamwona Yesu Kristo. Kumbe Bwana Yesu hawezi akalaniwa. Wote waliompokea hawezi wakalaniwa. Ndio maana nilivyo hapa, si mimi, sio laana, mimi ni baraka. Hata kama sijajenga ghorofa, mimi ni baraka. Hata kama bado hujaolewa, wewe ni baraka. Hata kama hujasafiri, wewe ni baraka. Wewe ni baraka. Woo! Karabo shandarabosa. Mimi ni baraka. Wewe ni baraka. Yoyote asiyompenda Bwana alaniwe. Lakini aliyompokea Yesu abarikiwe. Barikiwe uingie hapo na utoka hapo. Barikiwe uingie hapo na utoka hapo. Maneno haya barikiwe uingie hapo na utoka hapo si maneno ya watu wasioamini. Haya ni wa wale waliompokea Kristo. Watokapo wabarikiwe, waingiapo wabarikiwe. Natangaza kwa jina la Yesu, kuanzia siku ya leo, utokapo baraka ijirike juu yako, usimamapo baraka ijirike juu yako, uingiapo baraka ijirike juu yako. Hujasema amina nzuri. Haujasema amina nzuri. Wanapoteza muda kukulani tu. Yesu wangu, Yesu wangu. Nasema wanapoteza muda kukulani tu. Aliyokoka alaniwi. Aliyokoka alaniwi. Aliyokoka ana laana juu yake. Aliyokoka ana laana ya bibi yake. Aliyokoka ana laana ya babu yake. Aliyokoka ana laana ya mjomba yake. Aliyokoka na baraka ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo.
Amen.
Oh, shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Kwa hiyo Bwana ni nani? Bwana ni Yesu. Wote waliomkiri Kristo, baraka ipo juu ya maisha yao. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Amen. Haleluya. Kuna mtu mmoja amenyelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kataa kusikiliza mafundisho yanayokuambia umelaaniwa, kwa sababu unachokisikia ndicho unachokuwa. Haujanyelewa. Waliobarikiwa hawasikilizi umelaaniwa. Waliobarikiwa wanasikiliza kinachoendana na maisha yao. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Waliobarikiwa wanasikiliza yanayoendana na maisha yao. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kuna mtu mmoja amenyelewa? Umesikiliza laana sana. Haya ni majira ya kusikiliza maneno ya baraka. Kwa sababu wewe ni mbarikiwa, unahitaji maneno ya baraka kwako ili ukue katika baraka. Unaposikiliza maneno ya laana zaidi, utakuwa zaidi na mfumo wa laana. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu barikiwe. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Yohana 3 mstari wa 16 hadi 10 hadi 20. Yohana 3 16 hadi 20. Biblia inasemaje? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Jean 3:16-20.
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kama nimemwamini Yesu sitapotea. Maana yake sitaenda jehanamu. Kwa sababu ukimwamini Yesu ambaye ni Bwana, baraka zinakuwa katika maisha yako, na hiyo baraka inakusokol. Mtu mmoja amenyelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anasema Mungu alimtoa mwanaye wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa laana ni hali ya kupotea. Okay, ninapokoka nina uhakika wa kwenda mbinguni. Haijalishi. Uhakika wangu wa kwenda mbinguni upo kabisa. Haijalishi kuna kitu gani, kwa sababu umemkiri, umemkubali yule Yesu Kristo. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Mstari wa 17, maana Mungu hakumtuma mwanaye ulimwenguni ili hahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Maana yake Yesu hakuja kuhukumu dunia, ila alikuja kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Lakini sasa unapomkataa aliyokuja kukuokoa wewe, unakuwa na shida. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Yaani unakuwa na shida, unakataa uhuru, unataka kuendelea kuwa mtumwa. Lakini kwa yule aliyokoka wewe uko huru. Sema niko huru. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Mstari wa 18, amwamini yeye hahukumiwi. Aliyomwamini hahukumiwi. Hakuna hukumu juu ya wote walio ndani ya Kristo Yesu. Hakuna hukumu kwa watu waliokoka. Hakuna hukumu kwa wote waliompokea Yesu. Aliyemwamini hahukumiwi, si tu katika ulimwengu huu, hata katika ulimwengu ujao. Siwezi nikahukumiwa. Manake hakuna mchawi anaweza akatoa hukumu juu yako ya kwamba huyu mtu hawezi akafanikiwa. Hapana. Leo natangaza katika jina la Yesu ya kwamba kila hukumu uliokuwa umekaa juu ya maisha yako, Yesu anaondoa kwa sababu umelisikiliza neno hili ya kwamba hakuna hukumu juu ya maisha yako. Kwa maana yake hukumu haupo juu yako. Hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna mjomba wala shangazi, hakuna mzimu una uwezo ukahukumu maisha ya mtu aliyompokea Yesu Kristo. Kwa nini kuhukumiwa? Biblia inasema nani atakaye wahukumu wateule wa Bwana? Kwa sababu Mungu ndio kawahesabia haki. Kama Mungu kanihesabia haki, wewe ni nani unihukumu? Kama Mungu amenihesabia haki ili kwamba nifanikiwe, wewe ni nani unihukumu? Kuanzia asubuhi ya leo nakataa kila maneno ya hukumu yaliyokuwa juu ya biashara yako, yaliyokuwa juu ya kazi yako, yaliyokuwa juu ya ndoa yako, yaliyokuwa juu ya mafanikio yako, juu ya mikono yako. Nakataa katika jina la Yesu. Wewe uko huru na kila kitu kiwe huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Anasema amwamini hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Yaani unapomkataa kumwamini, hukumu tayari upo juu ya maisha. Sasa ninauliza swali, hukumu na laana maana yake nini? Si kwa sababu haujaokoka maana yake maisha yako yatakuwa paka mabaya. Hapana. Wapo watu ambao hawajaokoka, wana magari, wana majumba, wana viwanda, wana pesa kwa wingi sana, lakini wameshahukumiwa katika ulimwengu upi? Wamehukumiwa katika ulimwengu huu ya kwamba siku watakapokufa, siku ya kutoka katika dunia hii, watu hawa maisha yao yataelekea katika moto wa milele. Maana yake wana tiketi yao ya kuelekea motoni. Mtu mmoja anasema amen. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Kwa hiyo anaweza akamiliki. Ndio maana Yesu anasema yamfaa mwanadamu nini kumiliki dunia nzima, vitu vyote vya dunia, na akapoteza maisha yake. Maana yake kumiliki vitu vya dunia watu wanaweza wakavimiliki, lakini kumiliki mbingu, kumiliki maisha ya milele yaliyo salama, yenye furaha na uhakika wa kuishi tena, hii imeandaliwa kwa wote ambao waliompokea Kristo katika maisha yao, ambao ni wewe pamoja na mimi. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Shangilia kwa ajili ya Yesu.
Anasema umekwisha kuhukumiwa kwa sababu hukuliamini jina la mwanaye wa pekee wa Mungu. Unaelewa? Anasema kwa sababu haujaliamini jina la mwanaye wa pekee wa Mungu. Haukuliamini jina. Kumbuka kule wamesema yoyote akatae kumwamini Bwana, Maranatha, ameshalaniwa, Maranatha. Kwa hiyo maana yake hakuamini jina. Jina lile linaitwa nani? Jina lake linaitwa Yesu. Kwa sababu umekataa kuliamini ile jina, tayari hukumu upo katika maisha ya mtu. Kwa hiyo kwa nini unahitaji kwenda motoni wakati ambapo neema ipo hapo kuipokea mapema ili uwe na uhakika na maisha yako? Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Angalia, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huchukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Unaona, anasema hivi, nuru ilikuja duniani. Nuru maana yake mwangaza. Haleluya! Mwangaza ulipokuja, watu walikimbia ule mwangaza, wakapenda giza. Kusudi ukiwa kwenye mwangaza, tabia yako itaonekana na watakukemea. Usinywe pombe. Sasa naangalia, nikiokoka, nikienda kanisani, nikitamani kuokoka, kuna neno moja nitaanza kukemewa kila siku: acha pombe, usizini. Ah, mimi Bwana, hebu niache Bwana, nile maisha Bwana, nile kwanza bata, eh? Ha? Nile kwanza bata, nifurahie maisha. Sasa nikienda pale kila siku, hey, hey, moto upo, hey, hey. Ah, acha kwanza haya mambo ikae pembeni. Kwa hiyo mtu huyu anakataa kuokoka kwa sababu hataki kukemewa. Kumbe mali wanapokemea dhambi, sehemu hii ndipo palipo nuru. Tunajua kwamba nuru ipo mahali wakati dhambi inakemewa. Tunajua nuru iko sehemu wakati ambapo tabia mbovu, Biblia inasema maovu ya kuwa walikuwa na maovu. Maovu ni zaidi ya dhambi, unajua. Maana yake maovu ni tabia ambayo mtu ameshakuwa nayo tayari. Yaani anachofanya kile kitu kwake kimekuwa ni kizuri. Mtu mmoja anasema amen. Hajutii tena. Hajutii tena. Yaani maisha yake ameshaiona ni mazuri sana. Sasa anakataa kuja kwenye nuru. Ndio maana kuna watu wanapenda sehemu fulani ambapo watawapaka mafuta. Wanapenda kupakwa kulelewa, jamani, atabadilika, atabadilika, sijui Yesu ni pendo, hawapenda watu, usinene kwa nguvu mbele ya watu, sijui maneno fulani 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 hivi, ili kwamba watu wasikimbie, usitaje sana dhambi. Nitaitaja dhambi na nitaikemea dhambi, kwa sababu palipo nuru ndipo matendo machafu yanahitaji kukemewa. Na mtu ambaye ni nuru hakimbii sehemu wanapokemea dhambi, kwa sababu anajua mimi ni nuru, nitaendelea kuambatana nuru ili nikemee na mimi dhambi kesho yake. Unahitaji kuwa nuru. Kwa hiyo Yesu anaposema yeye ni nuru, kumbe nuru kazi yayo kubwa ni kukemea dhambi. Kwa hiyo umeelewa tafsiri ya nuru. Kwa hiyo palipo nuru dhambi inakemewa, palipo nuru uzinzi unakemewa, palipo nuru wizi unakemewa, palipo nuru wanakemea kusudi watu wazidi kuangaza, kwa sababu maisha yako ni mwangaza, maisha yako ni nuru pia. Naomba katika jina la Yesu, Mungu akufanye kwamba nuru yako iangaze zaidi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Basi Mungu atusaidie sana. Itatisha. Sasa angalia, anasema mtu huyu Asiyemwamini Maranatha. Chukua funguo hapo ofisini ukalete kwenye gari. Zipo hapa kumbe. Kweli Maranatha hii. Okay. Kwa hiyo Maranatha maana yake nini? Somo langu ni Maranatha. Asiyeamini amelaniwa. Maranatha. Maranatha maana yake nini? Maranatha ni neno la Kiyunani au ya Kigiriki. Ni neno la Kiyunani au Kigiriki yenye maana inayosema Bwana anarudi. Amen. Maranatha maana yake Bwana anarudi. Na Bwana ni nani? Nimeleta jina la Bwana. Bwana anaitwa Yesu. Maana yake Maranatha, maana yake Yesu anarudi. Isipokuwa katika tamko hilo ni Bwana anarudi, Maranatha. Kwa hiyo utaona kwamba mwandishi Paulo anasema asiyemwamini Bwana na alaniwe Maranatha. Maana yake yule ambaye amekataa kuokoka, laana tayari iko juu yake kwa sababu Bwana Yesu anarudi. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Hapo tumeelewana vizuri ya? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake Maranatha iliyoandikwa kwenye Biblia yako inatoka katika neno la Kiyunani yenye maana ya kwamba Bwana anarudi au Bwana anakuja. Na huyu Bwana tumeleta jina lake ya kwamba ni Yesu kutoka Warumi 10:9. Maana yake Mungu Bwana anarudi, Yesu Kristo anarudi. Kwa hiyo hapa siku ya leo nimekwambia twaliwa na Mungu akarudi mbinguni, na yeye ndiye aliye na mamlaka ya kiyama. Maana iko siku atarudi kwa ajili ya kumaliza mambo kadhaa wa kadhaa. Maana wanaamini katika hilo. Kwa nini? Kwa sababu ni kweli, sio uongo. Maranatha anarudi, na atakaporudi inahitaji maisha yako yawe sehemu iliyo nzuri, kusudi wewe pamoja naye twaliwe tuende kule juu. Kwa nini? Huwa wanajiuliza kama ndugu zangu Waislamu wanaamini ya kwamba yule Nabii Isa ndiye yeye atakayokuja, na baada yake kila kitu kabisa, yeye ndo atakuwa na nguvu. Nguvu ya kiyama iko na yeye. Yeye ndo mwisho wa kila kitu. Akishafika kila kitu kinasimama. Kwa nini msimwamini basi? Mwaminini yule aliye na funguo ya kuwachukua walio hai na waliokufa kwenda nao juu. Kwa sababu ukimwamini atakapokuja atawachukua walio wake. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Ufunuo 22:20. Maranatha anakuja. Bwana anarudi. Yeye mwenyewe huyashuhudia haya, asema, naam, naja wepesi. Amini na uje Bwana Yesu. Ndio Maranatha hiyo. Anasema naja upesi. Apocalypse 22:20. Yeye mwenyewe hushuhudia ya haya, sema, naam, naja wepesi. Kwa wale ni wageni katikati yetu, kuna watu wanasikiliza lugha nyingine tofauti na hiyo, ndio maana natafsiria ili wajue kunyelewa vizuri. Amen. Usije ukasema pale mbele anaongea vitu gani hapo, huyu ameshaingia Freemason huyu. Hapana, kuna watu wanasikiliza lugha ninayoongea hili, ndio maana natafsiria ili kwamba na wao wapate zaidi. Kwenye hiyo namba 20 40 na kitu bado hawajaelewa. Amen. Vidogo wanaelewa, ila namba inawasumbua. Mtu mmoja anasema amen. Hasa Biblia inasema yeye mwenyewe hushuhudia haya, sema. Nani anayoshuhudia? Mwenyewe Bwana Yesu. Naja wepesi. Amini na uje Bwana Yesu. Hebu sema na uje Bwana Yesu. Oh, sema na uje Bwana Yesu. Mwambie jirani yako Maranatha, Bwana anarudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Mtu mmoja aseme amen. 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 Jina la Yesu ni nani? Ufunuo 19, 11, 13. Le nom de Jésus véritable. Apocalypse 19, 11, 13. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi: kisha nikaziona mbingu zimefunguka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyompanda anaitwa Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki hukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. 13. Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa. Kwa Yesu ni nani? Yesu ni neno la nani? Kwa hiyo ukikataa kumkubali Yesu, maana umekataa nini? Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Ukimkataa Yesu umekataa kabisa. Ndio maana hata narudia tena, hata ndugu zetu Waislamu wanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu alibashiri, maana yake aliongea tu, na yule mtoto Isa akaumbwa katika tumbo lake kwa njia ya kuongea. Maana yake yeye ni neno. Maana yake hata Uislamu unaamini ya kwamba Yesu ni neno la Mungu. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa katika hilo? Kwa nini ninagusia hiyo? Kwa sababu ndo elimu vizuri ya kitume inavyotakiwa ifundishwe katika misingi na kuelewesha watu kadhaa wa kadhaa katikati yetu. Kwa hiyo maana yake Yesu ni neno la Mungu. Kama ni neno la Mungu, kwa sababu ni neno la Mungu, ukimkataa kumpokea maana yake umemkataa Mungu. Kwa hiyo ukimkataa Mungu, sehemu yako ni kwa shetani. Yohana 1:1 hadi 3 anasema hapo mwanzo kulikuwepo na lile neno lilikuwa kwa Mungu, na lile neno lilikuwa ni. Kwa hiyo lile neno likafanyaje? Likafanyika kuwa mwili, manake likavaa mwili, likaja duniani. Kuna mtu mmoja amenyelewa? Kwa hiyo manake Yesu ni neno la Mungu. Unapompokea, laana ya Lucifer Yesu ikawa na nguvu juu yako, kwa sababu Mungu akisema amesema. Unaelewa? Kwa sababu yeye ni neno. Unapopokea neno la Mungu tayari manake umemtii Mungu, na wote wanaomtii Mungu wepo juu ya mamlaka ya Lucifer. Kwa nini? Kwa sababu shetani hakumtii Mungu, aliasi akakataa kumtii Mungu. Ndio maana Mungu akaja kuwapa wanadamu neno lake, ili yoyote atakayomtii awe juu kuliko malaika. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Hivi kuna watu wamenyelewa asubuhi ya leo? Ndio maana yeye ni neno la Mungu. Unapomwamini, Biblia inasemaje? Malaika wa Bwana wanafanya kituo kwa wote wamchao Bwana ili kuwaokoa. Maana yake malaika wanakuwa walinzi wako. Kati ya mlinzi na wanayolinda, nani mkubwa kuliko mwingine? Maana yake wewe uliokoka ni mkubwa kuliko Gabriel. Wewe uliokoka ni mkubwa kuliko Mikael. Yesu wangu, hata hawajanielewa. Kwa sababu wale wanatumika kwa ajili yako. Wale wanafanya kazi kwa ajili yako. Biblia inasema malaika wa Bwana wanafanya kituo kwa wote wamchao Bwana ili wamuokoe. Kwa hiyo wewe unapotembea, hatari inapokuja mbele yako, wewe hauna wasiwasi, yeye ndo atatoka kule mbio na kusimama mbele yako. Siku moja nilikuwa namuona Hayati Magufuli akitembea, anatembea, sijui kuna kijana mmoja alikuwa anatamani kuja kumpa sijui kuku sijui kitu gani. Alipokuwa anatembea, ule kijana akapita katikati ya watu speed, nikaona bodyguard akatoka mbele. Mkulanga akatoka. Umeona? Kwa yeye hayati hakuwa na wasiwasi, alikuwa na uhakika ya kwamba si kazi yangu kumzuia, aliye Unapomwamini Yesu, malaika wanakuwa watumishi wako. Kama Mikaeli atakuwa mtumishi wako, kama Gabriel atakuwa mtumishi wako, hauna haja ya kusema Mikaeli njoo. No, yupo na wewe hapo, wewe tulia, atatenda. Karabo shandarabakaria. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Piga makofi kwa ajili ya Yesu aliye hai. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Ndio maana shetani kwa kuharibu hiyo elimu amewapa watumishi wake, shetani kawapa watumishi wake mbinu na kuambia watu namna gani ya kutuma malaika, namna gani ya kuomba kujua malaika wako. Ni uongo. Hiyo mbinu haijatoka kwa Bwana, hiyo ni ya kipepo. Mbinu ya Mungu ni kwamba waliomwamini amewafanya kuwa wakubwa pamoja naye Kristo Yesu, na malaika wamekuwa watumishi, watenda kazi pamoja nao. Unapotembea wapo pamoja na wewe, ukilala wao lazima wasilale. Wewe ukilala malaika walale, kwa sababu akisinzia tu jambo ambalo likikupata Mungu anamtia fimbo. Aha, shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi kwa ajili ya Yesu aliye hai. Unajua ninapoongea hapa katika ulimwengu wa imani, ninaona jeshi la mbingu lililotuzunguka linapiga makofi, nasema safi sana. Huyo ndio kijana anafundisha aliyo baba. Haleluya. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Hey. Unaweza ukatuma malaika, uongo. Wale wamepewa wajibu wa kunilinda. Shangilia kwanza kwa ajili ya Yesu. Shangilia vizuri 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 kwa ajili ya Yesu. Hivi unaweza ukashangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Ndio maana unapookoka unakuwa mheshimiwa katika ulimwengu wa roho. Wewe unaanza kuheshimika. Waibrania. Unaweza ukasema apostle anaongea vitu ni kweli hivi. Waibrania 1. Waibrania 1:13-14. Hébreux chapitre 1er le verset 13 à 14. Je, yuko malaika aliyomwambia wakati wowote umeketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hawa wote sio roho watumiki? Yanafanya ulinzi wake, yanafanya nguvu yake. Ila sasa sisi tunahitaji malaika moja tu anaangusha majini 1000. Watu hawajanielewa. Kwa sababu gani? Malaika Mungu anayewatumia kwetu, wao ni nuru, majini ni giza. Na popote nuru inapowaka lazima giza ikimbie. Ukiwasha taa, giza linakimbia pasipo kuambiwa. Vile vile unavyowashaka taa, giza linakimbia. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Unapookoka wewe ni nuru. Mungu anakupa walinzi ambao ni nuru kama wewe. Wao ndo wanaanza kazi. Ninaomba maombi yangu, Yesu aruhusu jeshi lake likutumikie zaidi kibiashara, ikutumikie zaidi kikazi, ikutumikie zaidi hata kiafya, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na mtawala wa kila kitu. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Sasa Mungu kwa kujua ya kwamba Yesu ni neno la Mungu, ni neno lake mwenyewe, akalituma ili watakayoliamini awainue wawe kama yeye. Ndio maana Yesu anasema nilivyovifanya mtavifanya na nyinyi, nilivyovitenda mtavitenda na nyinyi. Swali langu liko hivi, Mathayo 18:20, Mathayo 18:20, Mathayo 18:20. Tunaenda kutafsiria maana ya andiko hili. Haleluya. Yesu ni mzuri sana. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu. Jina lake anaitwa nani? No. Unahitaji kuwa katika viwango tofauti sasa. Mali watu wanajua yani jina la mwana wa Mungu anaitwa Yesu, unahitaji kujua wewe tofauti.
Unahitaji kujua jina lake, anaitwa Neno. Ndio maana nasema mahali popote wawili watatu wakikusanyika kwa jina lake, jina lake linaitwaje? Neno la Mungu. Wakikusanyika hapo naye yupo. Nauliza swali, tukikusanyika wawili, Yesu anakuwaje katikati yetu? Yesu anakuja katikati yetu sawasawa na neno lake, tukikusanyika kwa neno lake alivyosema, tukikusanyika kwa neno lake. Kwa sababu kuna watu wanakusanyika si kwa neno la Bwana, wanakusanyika kwa neno zao nyingine. Ndio maana wakikusanyika watauza mafuta kanisani, wanakusanyika wanauza vitu vingine kanisani, kwa sababu hawakukusanyika kwa jina la Bwana. Wanayokusanyika kwa neno la Mungu, ni neno ndiyo litakayonenwa, litakayohubiriwa, na neno kwa sababu liliumba kila kitu, litawaumbia vile ambavyo havikuwepo kuwepo katika maisha yao. Kwa sababu hawakusanyiki kwa ajili ya chipsi, hawakusanyiki kwa ajili ya keki, wanakusanyika kwa neno. Lile neno linaanza kuumba. Anaangalia, huyu alikuwa tasa, nitaumba watoto kwenye tumbo lake. Ninavyosema hivi, nguvu ya Bwana iambatane tumbo la mtu aliyokuwa hawezi, kwa jina la Yesu ukapokea na kushika mimba kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa sababu tumekusanyika. Litasimama neno, neno litasimama, litasimama, oh, te yatapita. Simama neno, neno la Yesu, neno. Haleluya, yatapita, lakini neno litasimama, neno. Indululundo, lulululu, lulu, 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 litasimama neno, neno litasimama neno. Yesu lulu, litapita. Oh, keki zitapita, mafuta yatapita, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno, oh, neno litasimama. Haleluya, mambo yote yatapita, lakini neno. Oh, na chumvi zitapita, na picha zitapita, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno Yesu, neno la Mungu. Haleluya. Litasimama neno, litasimama neno la Yesu. Oh, bangili zitapita, mafuta yatapita, mambo yote yatapita. Yesu, keki zitapita, tikiti zitapita, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno Yesu, neno la Mungu. Shandaraba, shandaraba, lululu. Yesu, neno la Mungu, wewe ni Mungu wetu Yesu. Haleluya. Hey. Oh, na picha zitapita, visima vitapita, mambo yote yatapita, lakini neno la Yesu litasimama. Ubani utapita, pesa zitapita, mambo yote yatapita, lakini Yesu wangu atasimama. Neno Yololo. Haleluya. Hey! Litasimama neno, litasimama neno. Yesu hey. Oh. Oh, miujiza itapita, unabii utapita, mambo yote yatapita, lakini neno la Yesu litasimama. Oh, magari yatapita, makaba watapita, mambo yote yatapita, lakini neno la Yesu litasimama.
Hata bia itapita, mpira Yanga na Simba vitapita, lakini Yesu we, lakini neno la Yesu, neno barababosha bayanda lulululu.
Neno litasimama, litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Hey. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Shangilia kwa ajili ya Yesu uliyomwamini. Piga makofi kwa ajili ya neno la Yesu aliye hai. Piga makofi kwa ajili ya neno la Yesu aliye hai. Haleluya! Sema power. Amen. Keti sasa. Mungu akubariki sana. Narudi hapa. Narudi. Mahali wawili watatu watakusanyika kwa jina lake, naye atakuwepo. Manake mahali palipo na neno la Mungu, neno la Kristo, Kristo ndo atakuwepo. Apolotos. Andika vile vile unavyoisikia. Apolotos. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Limetoka katika neno la Kiyunani inaitwa Apolotos. Mtume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Kilatini wanaitwa Apolotolus. To pale lo unaweka u inakuwa Apolotulus. Maana yake nini? Maana yake aliyotumwa, mjumbe. Neno hili lilikuwa kabla Yesu hajaja duniani, lilikuwa linatumika na wafalme wa duniani. Mtu mmoja sema amen. Wale wafalme walikuwa na kitu kimoja. Mfalme akitaka kumtuma mtu au mjumbe wake, mle mjumbe ndo wanamta Apolotos. Manake mtu aliye na ujumbe wa mfalme au wa kiongozi mkubwa sana. Kuna mtu mmoja amenyelewe katika ufalme, Apolotos. Maana yake ni mtu aliyotumwa, mjumbe. Na ule mjumbe, mfano mfalme akitaka kumtuma mtu kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea nchi ya Zambia, alikuwa anaandika barua, na juu ya hiyo barua anapiga muhuri wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anampa mtu anaitwa Apolotos. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Na anachukua hiyo barua, na hiyo barua haendi peke yake, wanamupa na jeshi linamsindikiza ili kwamba ujumbe ule ulioandikwa ufike, kwa sababu mfalme anaamini njiani, kabla ujumbe haujafika, ule mtu anaweza akashambuliwa. Kwa hiyo inahitaji nimupe walinzi, watu watakao kuwa karibu naye, ili akafikisha ujumbe kwa yule mfalme. Kwa ilikuwa ikitumika hivyo kabla Yesu hajazaliwa duniani. Yesu anapozaliwa sasa katika tumbo la Maria, anapozaliwa anakuwa anafikisha miaka 30 na akabatizwa na mbingu ikafunguka, na Biblia inasema Mungu akahakikisha kwamba ni mwanaye. Sikiliza sasa anavyomwambia Yesu, anapewa sasa kibali cha kufanya kazi, anapewa nguvu ya kutenda kazi. Ndio maana Yesu Kristo ni mtume wa kwanza wa mitume wote. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtume wa kwanza katika mitume wote. Ndio maana huduma tano zote zipo ndani ya Yesu. Yesu ni mwinjilisti. Alihubiri katika kitabu cha Marko, acheni dhambi, rudieni Bwana, tubuni, ufalme wa Mungu unarudi. Katika kitabu cha Luka, Biblia inasema baada ya Yesu kumfufua yule mtoto wa mjane, watu wakasema nabii mkuu amejidhihirisha katikati yetu. Kuna mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Waibrania anasema Yesu Kristo mchungaji mkuu. Yesu Kristo mchungaji mkuu. Kwa hiyo Kristo pia ni mchungaji. Mtu mmoja anasema amen. Na Nikodemo akamwita mwalimu. Yesu pia ni mwalimu. Na mtu mmoja anasema amina. Kwa huduma zote tano Yesu alikuwa nazo ndani yake. Yesu pia ni nabii, ni mtume, ni mwinjilisti, ni mchungaji, ni mwalimu. Huduma zote zilikuwa ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa akawatuma mitume, akawatoa wengine. Wale waliowatoa waliwatoa wapi? Kuna mali walipokuwa, akawatoa kwa watu ili wale watu wabebe ujumbe wake, wafundishe maono ya neno lake. Sema amina vizuri kwa jina la Yesu. Umenyelewa vizuri? Na tutaona ya kwamba kazi kubwa ya mtume ni nini. Na kwa sababu katika huduma ya kitume unahitaji kujua maana ya mtume, utendaji kazi wa huduma ya kitume. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Kuna mtu mmoja yupo tayari? Haleluya. Wakorinto wa kwanza 12:28. 1 Corinthiens 12:28. Wakorinto wa kwanza ngapi nimesema? Okay. Na Mungu amewaweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume. Amen. Kwa nini Mungu anaweka mtume wa kwanza mtume katika kanisa? Anasema wa kwanza mitume, wa pili manabii, na watatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, wasaidiano na uongozi na aina za lugha. Wa kwanza katika kanisa Mungu anaweka mtume. Mtu mmoja sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtume ni nani? Ni yule aliyotumwa, ana ujumbe wa nani? Ana ujumbe wa yule aliyomtuma. Na aliyomtuma, kwa sababu tunaanza na Kristo, aliyomtuma anaitwa neno. Maana yake kama nimetumwa na neno, nitakuja kuongea neno. Nina maneno ya neno. Neno kanituma, nahitaji kuongea kama neno anavyoongea. Siwezi kuongea tofauti. Kama mimi ni mjumbe wa mtu, mtu mmoja sema amen. Maana yake yule mtu ameniambia nenda ukanyakirishe mahali fulani, nenda useme hivi, useme hivi. Siwezi kuja kuongea vitu vyangu, nitaongea maneno ya ule mtu. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Kuna mtu mmoja amenyelewa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mtu aliyobeba neno la yule aliyomtuma, na mimi nimebeba neno la yule aliyonituma, Yesu, neno la Mungu. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kwa haraka. Kuna mambo mengi sana leo yanayosema mitume hawapo tena duniani, walikuwepo nyakati zile na majira fulani. Nataka nikwambie mitume wapo duniani mpaka sasa wapo. Mtu mmoja asema amen. Lakini tazama, nitaongea hapa kidogo kwa utaratibu unyelewe. Kuna aina tatu za mitume katika Biblia. Aina tatu za mitume katika Biblia. Lakini kuna sharti. Il y a trois sortes des apôtres dans la Bible. Naona aina tatu ya mitume katika Biblia. Okay. Lakini kuna sharti. Sharti manake ni condition. Kwa kuwa mtume kuna masharti fulani ya kufanya. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Natamani unyelewa hapa vizuri. Wana wa mitume. Haleluya. Kuna masharti ya kufanya. Sharti ya kwanza, unahitaji uwe kwanza mwanafunzi wa Kristo. Sharti ya kwanza, unahitaji kuwa mwanafunzi. Angalia Luka 6, Luc chapitre 1er. Biblia inasemaje? Ikawa siku ya Sabato, mmoja aliyokuwa akipita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja masuka na kuyala, wakiyapukusa pukusa mikononi mwao. Wanasema wanafunzi. Amen. Hapa bado Yesu alikuwa na wanafunzi, bado hajakuwa na mitume. Wote walikuwa wanafunzi. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Hiyo ni sharti ya kwanza. Kwa kuwa mtume unahitaji kwanza kuwa mwanafunzi. Mungu atubariki sana. Tusome Luka 6:12 hadi 13. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. 13, hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake. Sema wanafunzi. Akawaita wanafunzi wake, akawachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Maana yake katika wanafunzi wengi akawaita 12, akawapa jina mitume. Nimekuambia mtume ni nani? Ni yule aliyotumwa. Maana yake ni mmoja wa balozi wa mtu, wa kiongozi, wa mfalme. Wanafunzi Yesu alikuwa nao wengi, akawaita kwanza, akachagua 12. Mtu mmoja asema amen. Maana yake kabla ya kuita mtume, jambo la kwanza unahitaji kuwa mwanafunzi. Kwa nini mwanafunzi? Kwa sababu unaingia kwenye chuo chake, darasa yake. Jifunze kuongea kama bosi wako anavyoongea. Jifunze kuongea kama kiongozi wako anavyoongea. Mtu mmoja asema amen. Mtu mmoja asema amen. Kwa mfano, kiongozi wa nchi akisema jamani, hali iko shwari, mambo yako salama kabisa, na unamwona mtu mwingine ni kiongozi katika serikali anasimama pia anasema hapana jamani, mambo hayapo salama. Utaona moja kwa moja yule kiongozi aliyopinga neno la kiongozi wake mkuu ni lazima atolewe, aondolewe. Kwa nini? Hajaenda sawasawa na kauli ya kiongozi wake. Kuna mtu mmoja ananielewa, anachokiongea kiongozi ndio wakilishi wake wanahitaji kuongea. Sasa inakuwa darasa, unahitaji kwanza kuwa mwanafunzi. Mtu mmoja asema amen. Ninaenda taratibu. Biblia inasema akawachagua 12 katikati ya wanafunzi wake, mitume. Okay, tusome mstari huu na tunajua majina yao wote vizuri. Angalieni mstari wa 17. Akashuka pamoja na hao wangapi? 12. Akasimama mahali ya patambarare pamoja na wanafunzi wake wengi. Umeona? Manake miongoni mwa wanafunzi akawachagua 12, akashuka nao mpaka kwenye tambarare, akawa pamoja nao wanafunzi wengi. Luke 6:17. Kwa hiyo unahitaji kuwa kwanza mwanafunzi. Manake kabla Yesu hajawachagua mitume, kwanza walikuwa ni wanafunzi. Wanafunzi kwanza wanajifunza, wameingia katika darasa la mwalimu wao mkuu, mtume wao mkuu ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareth. Biblia inasema na wanafunzi wake wengi na mkutano mkubwa wa watu. Kwa mkutano wa watu. Katika wanafunzi wengi akachagua 12 wale aliowapa mamlaka ya kwenda kumwakilisha sehemu zote. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo hii ni kundi la kwanza la mitume katika Biblia. Na hawa wanaitwaje? Wanaitwa mitume wa mwana kondoo, ndio jina yao hawa 12, mitume wa mwana kondoo. Tutasoma kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 21:14, Apocalypse 21:14. Ufunuo 21:14. Biblia inasemaje? Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12, na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 ya mwana kondoo. Hawa wanaitwa mitume ya wana kondoo. Hapa sasa hawa mitume hawa ndio wale Biblia inasema katika Waefeso 2:20 tumejengwa juu ya misingi ya mitume. Amen. Kuna mtu mmoja amenyelewa, tumejengwa ni juu ya hii misingi hawa mitume. Hapa hawa mitume. Naweza nikaongea kidogo kwa lugha kidogo, kwa sababu mtu aliyo katikati yetu anyelewe kidogo. Yani avec ces apôtres, c'est là où la Bible dit nous sommes édifiés sur les fondements des apôtres. Maana yake katika hapa ndipo Biblia inasema sisi, maana yake tumejengwa. Mtu mmoja anasema amen, juu ya misingi.
Mtu mmoja amenielewa misingi ya mitume. Au mitume si kwanza Apostle John. No, no, hapana. Ni hawa kwanza. Kwa sababu hawa ndio walioshika hekalu. Hawa ndio nguvu. Hawa ndio uwezo wa kile kitu. Ile mtu mmoja amenielewa vizuri. Hawa ndio misingi ile. Sio hii misingi ya watu kuuziana mafuta. Toka hapa. Tumejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii. Yesu Kristo jiwe la pembeni, na leo tutakula keki ya upako. Toka! Wale 12 ndio msingi wa injili ya Kristo. Hawa ndio waliobeba injili. Kupitia 12 injili ilisambaa. Kupitia 12 tutaona kitabu cha John. Kitabu cha John kipo. Kitabu cha Lombai kipo. Kitabu cha Mwanyanya kipo. Wewe si mtume, wewe si ndo msingi. Tuone kitabu chako Mwanyanya sasa. Tumejengwa juu ya misingi ya hawa 12 hawa ambao ni mitume wa mwana kondoo. Wale 10 na ngapi? 12. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Tumejengwa juu yao. Yesu Kristo jiwe kuu la pembe. Yesu ndo kawaunganisha, kawachagua. Yeye ndo kawachagua. Ndio maana Yesu anasema mimi ndo niliowachagua, si nyinyi mlionichagua. Maana yake Yesu aliwaunganisha, akawaeleza, akawafundisha nini watafundisha kupitia wao, dunia nzima ikamjua Yesu. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Hujashangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Sifa ya hawa mitume 12 wao duniani, sisi wengine mitume hao, oh jamani, tumekula, tumelala, tumelala salama, serikali imetutetea. Lakini wao walikuwa mpaka serikali inawachukia, wanachukiwa na wanadamu, wanachukiwa na serikali, walikuwa hawana mtetezi isipokuwa ni Mungu. Wamekata vichwa vyao, wamewatia wengine kwenye moto. Hawa wote waliteseka kwa ajili ya Injili. Ndio maana ni misingi. Kuna mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Hawa tunawaita wababa wa Injili. Hawa ndio wababa wa Injili waliozaa wengi katika Injili. Mtu mmoja anasema amen. Sifa yao kubwa ni nini? Yesu aliwaaga ya kwamba watateseka katika dunia hii, ila kuna kitu alichowaambia watakachokuwa nacho. Mathayo 19 mstari wa 27 28. Mathayo 19 27 28. Angalia hawa mitume 27 28. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia nyinyi mliofuatana na mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za Israeli. Mtu mmoja asema amen. Siku Yesu atakaporudi, kuna watu wanajua habari ya miaka 1000. Yesu atakapokuja duniani, Lucifer atafungwa na mapepo yatafungwa. Siku ile Yesu anapotawala, kila mtume aliyochaguliwa ndiye atakayokuwa anukumu kabila za wana wa Israeli. Mmoja atakuwa na hukumu. Kuhukumu maana yake nini? Kuwafundisha zaidi, kuwaeleza zaidi, kuhukumu makosa yao. Watakuwa viongozi pamoja na Yesu, kabineti yake. Mtu mmoja anasema amen. Kuna mtu mmoja amenyelewa, eh? Hiyo ndio baraka yao. Ila wakati Yesu atarudi katika miaka 1000, pia wote ambao waliomtumikia katika uzuri hawatamiliki Israeli, watamiliki katika nchi nyingine nyingine. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Hiyo ni darasa pana sana kwa utukufu wa Yesu. Hawa ni mitume wanaoitwa mitume wa mwana kondoo, ambao Yesu peke yake, nasema walichaguliwa na Yesu peke yake. Aina nyingine ya mitume ni mitume waliochaguliwa pia na mitume wengine. Kuna mtu mmoja amenyelewa, eh? Mtume waliochaguliwa na mitume wengine. D'autres sortes des apôtres. Les apôtres qui ont été choisis par d'autres apôtres. Naona manake walichaguliwa na Mungu Lakini na wao wakachaguliwa na mitume wengine. Sharti tena, condition ya kwanza, sharti ni hii moja. Jambo la kwanza, wanahitaji kuwa wanafunzi. Manake kama sio mwanafunzi hauwezi ukachaguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Okay. Angalia Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 15. Matendo ya Mitume sura ya kwanza 15 hadi 16. Actes des Apôtres chapitre 1er 15 le verset 26. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 26. Lakini mimi nitasoma 15 tu. Siku zile akasimama Petro kati yao, ndugu, jumla ya majina ilipata 120, akasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa Petro alisimama akaanza kuongea. 21. Basi katika watu waliofuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu, kwanza tangu ubatizo wa Yohana hata siku ile alipochukuliwa kwetu kwenda juu, inapaswa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi. Wakaweka wawili, Yusufu aitwaye Barsaba, aliyokuwa na jina la pili Yusto, na Matia. Kisha akaomba, wakamomba wakisema, wewe Bwana wajua mioyo ya watu wote, tuonyeshe ni nani uliomchagua katika hao wawili, ashike mali katika huduma hii na utume huu uliokuwa Yuda aende zake mahali pake mwenyewe. Wakapiga kura, kura ikamwangukia Matia, naye akihesabika kuwa pamoja na mitume 11. Amen. Hiyo ni aina ya uchaguzi wa mitume wa pili, au walipigiwa nini? Kura. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo Yuda Iskarioti baada ya kumsaliti Yesu alijinyonga akafa. Mitume sasa wanasema ni kweli Yuda alichaguliwa na Yesu, ila tunahitaji tuwe 12. Tunafanyaje sasa hapa? Walichokifanya wakasema, tafuteni mtu ambaye aliyokuwa mwanafunzi pamoja na sisi tangu ubatizo wa Yohana mpaka Yesu alipotwaliwa, ili huyu mtu awe shahidi wa mambo hayo. Wakapiga kura. Walipopiga kura wakamchagua Matia. Matia akawa naye mtume wa 12 katika wale mitume 11 baada ya Yuda Iskarioti kujifanyaje? Kujinyonga. Tumeelewana hapo vizuri eh? Tumeelewana vizuri. Hata mambo ya kura leo yapo kwenye makanisa mengi sana. Wanataka kumchagua kiongozi, pigeni kura. Wakitaka kumchagua mkubwa wa askofu, pigeni kura. Wanataka kumchagua papu, pigeni kura. Wakitaka kufanya hivi, pigeni kura. Ile kura ilianza katika jambo hili. Mtu mmoja asema amen. Mithali 18:18, Biblia inasema kura inakomesha ugomvi. Unaona? Yaani kura inagomesha nini? Ugomvi. Kwa hiyo Matia akawe miongoni mwa 12, 11 akawa 12. Matia amechaguliwa na Yesu au amechaguliwa na mitume? Amechaguliwa na Yesu kwa njia ya mitume. Tumeelewana vizuri eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Manake naye Matia akaitwa mtume. Aina ya tatu ya mitume katika Biblia. Narudia, sharti ya kuitwa mtume lazima uwe nani? Mwanafunzi. Pour être un apôtre, il faut être un disciple. La première condition. Hiyo ndio sharti ya kwanza. Unahitaji kuwa mwanafunzi. Yesu alichagua wanafunzi, Petro akachukua pia katikati ya wanafunzi. Mitume watatu wanachaguliwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kazi ya kwanza lazima ufanyeje? Uwe nani? Mwanafunzi. Matendo ya Mitume 9. Tunamwona mtu kama utume huo, tutamwona jina lake. Matendo ya Mitume 9:1. Lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana.
Akamwendea kuhani mkuu. Tunajua mambo ya Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu ibarikiwe. Tusome mstari wa 26. Actes des Apôtres chapitre 9 le verset 1er. Actes des Apôtres chapitre 9 le verset 26. 26 à 30. Okay. Na Sauli alipofika Yerusalemu, tunaelewa tayari ameshaokoka na tunajua habari nzuri. Na Sauli alijiunga na wanafunzi, akajiunga na, tumeelewana vizuri, amejiunga na wanafunzi Yerusalemu. Viongozi walikuwa ni nani? Petro, Yakobo, Matayo, wote wale ndio walikuwa viongozi. Wale 12 walikuwepo pale Yerusalemu. Lakini Paulo akajiunga na wanafunzi, manake wakina Petro wakaanza kumfundisha. Kuna mtu mmoja amenyelewa, akawa mwanafunzi, akajiunga na wanafunzi, nao walikuwa wakimwogopa wote, hawasadiki ya kuwa yeye ni mwanafunzi. Watu walikuwa wanamuogopa, hapana, huyu sio mwanafunzi, huyu Sauli anaua watu, huyu amekuja kujiunga kwa mwanafunzi, huyu hajaokoka huyo. Unajua, nilipokuwa mwizi na nikaacha wizi, nilikuwa hata nikifika nyumbani kwa mtu, mtu akiniangalia haamini kama nimeacha wizi. Yaani akiniangalia anawaza tu ya kwamba huyu jamaa bado anafanyaje? Anaiba. Yaani bado akiniangalia wanafikiria tu ya kwamba nimeiba. Hata kitu kikipotea wanakuangalia kwanza, anakuangalia kwanza, anakuambia, wanakuuliza umekiona? Hawasemi umeiba, wanakuuliza umekiona? Unasema sijaona. Haya, wakitafuta umekiona, wanasema ah, na wakiona wanasema tumekiona kile kitu bwana. Yaani wanataka kukupa taarifa kwamba wewe sio mwizi bwana, wewe sio mwizi, tumekiona kile kilichokuwa kimepotea. Kwa nini? Kwa sababu hiyo hali mpaka ifutike ni kazi ngumu sana. Mtu mmoja alisema amen. Kwa hiyo walipomwona Sauli wakaangalia, huyu jamaa bado ni muuaji huyu, hatuwezi tukamwamini, ingawa alikuwa mwanafunzi. Kwa hiyo Sauli akaanza kujifunza neno la Bwana. Mstari wa 27. Lakini Barnaba akamtoa akampeleka kwa mitume. Unaona maana yake Sauli alikuwa ni mwanafunzi. Angalia, alikuwa ni mwanafunzi. Kumbuka Yesu amemwita, anasema huyu ni chombo changu cha kufanya nacho kazi. Ili alikuwa ni mwanafunzi. Anapoenda Yerusalemu anaanza kujifunza kama wewe ulivyokaa hapo unajifunza. Sasa wanafunzi kwa sababu walikuwa na hofu na yeye sana, Barnaba akamshika mkono akamleta kwa viongozi, akasema jamani, huyu mtu ni kweli ameokoka, sio muuaji tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mitume walipomwangalia, wakamwangalia alipojifunza kwao, baadaye wakamwambia nenda kwenyu Tarso, nenda Tarso, manake nenda kwenu Tarso, nenda ukaekae huku Tarso. Wao mitume hawakumfanya Sauli kuwa mtume. Kuna mtu mmoja ananielewa vizuri. Mitume Petro, Yohana hawajamfanya Paulo kuwa Sauli kuwa mtume. Yeye alikuwa ni mwanafunzi tu, naye anaeleza watu habari ya Yesu basi, ila alikuwa si mtume. Sasa angalia, inapofika katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza hadi wa 3. Unaona, Actes des Apôtres 13 premier le verset 3. Inapofika hapo ndipo ambapo kitu kikubwa kinafanyika. Mwalimu, unaweza ukanisomea Biblia inasemaje? Nipe nani yako, simu yako basi. Umeshafika? Hey, Matendo ya Mitume. Hey, mashikolo mageni. Nani kapata? Oh, 13. 13. Angalia, inapofika sasa, inapofika katika Matendo ya Mitume, simu inazunguka. Haya, mashikolo mageni ya simu hii. Angalia, hata huko Antiokia katika kanisa walikuwepo palipokuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye ni Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyokuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Mtu mmoja sema amen. Umeona aina ya hawa mitume eh?
Angalia hapa sasa, tuko kwenye ibada kama hivi, watu wanaomba katika damu ya Yesu, Roho Mtakatifu, ramando shabra, kabrabashanda, mandarabo sakapa. Roho Mtakatifu anasema hapana, nimesikiliza. Angalieni Matthew na Baraka, watengeni, wekeni mikono juu yao, nimewachagua wawe mitume. Umenyelewa vizuri? Hawa mitume sio Petro kawachagua, si Yesu tu kawachagua, katika hali ya mwili wamechaguliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mitume wa mwana kondoo weko 12 wamechaguliwa na Yesu mwenyewe katika mwili. Mitume hali ya pili Matia wamepigiwa kura naye akawa mtume pamoja na wao. Lakini aina ya mitume ya tatu ni Paulo, ni Sauli na Barnaba. Unakataa? Hapana. Barnaba pia ni mtume. Barnaba ni mtume, Paulo ni mtume, kwa sababu wote wawili walichaguliwa sehemu moja. Anasema watengeni kwa kazi yangu. Kwa hiyo hapo wakaweka mikono juu yao, wakawaambia ondokeni, kafanyeni kazi yenu. Kwa hiyo hiyo ni hali ya tatu ya mitume ambao mpaka leo Roho Mtakatifu anafanya kazi na mitume hawa pia. Na mpaka leo nyakati tulizonazo Bwana anazidi kutoa, Roho Mtakatifu anazidi kuwatoa mitume wake, mitume wake. Apostle John hajachaguliwa na mwanadamu, alichaguliwa na Roho Mtakatifu akamtuma Tanzania kufundisha neno la Kristo peke yake, peke yake, bila mchanganyo wowote. Kwa nini? Kwa sababu nanena kama Roho anavyonena. Kama mitume wa mwanzo hawakuuza mafuta, siwezi kuuza mafuta. Kwa nini? Nimejengwa juu ya msingi wao. Ninatazama walichokifanya nami ninakifanya. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa? Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa misingi maana yake ni mafundisho. Ninasoma kwenye Biblia walichokifanya na mimi nakifanya, wasichokifanya sitakifanya. Kwa nini? Mimi nimetoka kwao, nahitaji kuchukua kwao. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa? Unahitaji kuchukua kwao. Sasa nauliza swali, kama Yesu hakulisha watu chumvi, siwezi kuwalisha chumvi kwa sababu mitume wala hawakufanya. Nitatembea sawasawa na wale walivyotembea, na miujiza ya Mungu itatendeka, si kwa sababu ya vitu, ni kwa sababu naangalia kwenye msingi wangu, natazama msingi wa wale watu, na Yesu anatukuzwa tena zaidi. Ndio maana tamani nikwambie kitu kimoja, mitume wapo sasa wanayoishi kwa kuchaguliwa na Roho Mtakatifu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Mwanangu, umeona hivi sasa hivi una uwezo wa kuambia mtu taratibu, unamfundisha na anaelewa hatua zote tatu za mitume, na anaacha bla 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 bla, na unamfundisha taratibu na anaelewa. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliwachagua wawili wakati ule. Alimchagua nani? Akamchagua Sauli na Barnaba. Hao wakachua, wakaanza kupiga injili, wakaanza kumtangaza Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kazi yao walipochaguliwa ni kutangaza habari na kutangaza zaidi. Maranatha, anarudi, anarudi, Yesu anarudi. Kwa hiyo nguvu ikawa hapo kufundisha habari njema ya Kristo. Tumeletwa duniani kwa sababu gani? Mtumishi wa Mungu umeitwa kwa sababu gani? Jambo la kwanza, kuandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo utakayokuwepo na Kristo. Jambo la kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Moja, sifa ya kwanza ya mtume, moja ya kwanza. Mtume ni nani? Kumbuka nimesema ni aliyotumwa, ila sifa ya kwanza, sifa ya kwanza yake. Wakorinto wa kwanza 3:6. Mtume ni mkulima. Mkulima anayopanda mbegu. Kazi yake ya kwanza ni kupanda mbegu. 1 Corinthiens 3:6. Kazi ya kwanza ya mtume kupanda mbegu. Kupanda mbegu. Wakorinto wa kwanza 3:6. Un apôtre est un semeur, ni mpandaji. Unapanda mbegu. Sifa ya kwanza.
Ya mtume kupanda mbegu katika mioyo ya watu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Sifa ya kwanza ni kupanda mbegu. Haya, mbegu ni nini? Mathayo 13 mstari wa 4. Mathayo 13 mstari wa 19. Matthieu 13:4. Matthieu 13:19. Mathayo 13 mstari wa 4. Mathayo 13 mstari wa 19. Biblia inasema Yesu akaleta maana mfano, akasema palikuwa na mkulima mmoja aliyokuwa na mbegu yake. Mtu mmoja sema amen. Na ile mbegu ya kwanza alipanda kando kando ya mto na ya barabara, ndege wakaja na wakala. Yesu anasema Mathayo 13:19, anatafsiri anasema mbegu ni neno. Maana yake tunamtambua mtume wa kweli kwa mfumo wa neno la Mungu analolifundisha. Tumeelewana vizuri eh? Kwa sababu ni mpandaji wa neno. Na neno ni nani? Neno ni nani jamani? Kumbuka neno ni Yesu. Maana yake mtume ana kazi ya kumpanda Yesu katika moyo wa mtu. Yaani moyo wako, nafsi yako iwe na uhakika na Yesu tu. Sina kitu kingine chochote. Yaani ni Yesu tu. Ukilala Yesu, ukiamka Yesu, ukitembea Yesu, ukilala Yesu, ukienda biashara Yesu. Yaani kila kitu kwako ni Yesu. Ni mtu wa kupanda mbegu katika moyo wa mtu. Mbegu ni neno la nani? La Kristo. Sasa kumbuka, unapopanda subiria kuvuna. Kwa sababu ukipanda hautavuna moja kwa moja. Panahitaji uvumilivu. Ndio maana sasa asilimia sasa leo watu wengi wamekosa uvumilivu.